Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Ifahamu misingi ya kuishi ufanikiwe katika mambo yote. Dunia ni uwepo ulio na nguvu ya kale iliyo ya asili yenye misingi halisi ya kukufanya uwe unavyotaka. Ukienda kinyume na misingi hiyo, utabaki kulaumu majirani na ndugu zako ukihisi wanakuroga. Maisha yatakuchakaza, utapigika mpaka uanze kumlaumu Mungu. Kuishi kwa viumbe kuna siri kubwa. Inapaswa uishi misingi halisi ya nguvu iliyo rasmi katika kuishi ili ule mema ya nchi. Maisha ni mazuri na matamu, ila binadamu tayari tumeyaharibu, na sasa ni watu wachache sana wanaokili sentensi hii ya utamu wa maisha. Katika maisha haya tunakaribiwa na majanga mbalimbali ya asili na ya kawaida ambayo yamefanya sehemu hii ya dunia wengi kuona sio sehemu tena nzuri na kuanza kutamanishwa maisha ya kufikiria yasiyo na uhalisia katika kuishi. Kuna magonjwa, vifo, umaskini, visasi, ukame, mikasa ya vita sisi kwa sisi, huku vikifadhiliwa na wenye uwezo ili kujipatia maslahi, wakipambana ili waishi vizuri peke yao. Ukatili na unyama wa kutisha kabisa na umaskini wa kutisha usio na matumaini ya kujinasua, huku wengine wakiwa wamewekwa katika utumwa bila ya wao kujijua. Ukitaka matusi na ugomvi, mjulishe mtumwa kuwa wewe ni mtumwa. Funguka, achana na utumwa. We atakurani kwa miungu yote. Swali kubwa la kujiuliza ni sababu gani ya mambo haya kuwepo katika kuishi kwetu. Mara nyingi tumekutana na watu wakiwa wamekata tamaa kabisa, wengine hata wakithubutu kusitisha uhai wao ili waepukane na matatizo haya, na wengine wakitelekeza familia zao, baadhi wakiamua hata kukesha kwa waganga, na wengine wakikesha kuomba makanisani na misikitini. Kama yasemavyo maandiko, wakiuza sehemu ya vichache walivyo navyo na kutoa sadaka makanisani na misikitini, huku wakiendelea kuyaona mateso yao yakiwatafuna bila ya kupokea usaidizi kama wanavyoahidiwa. Bahati mbaya sana, wengi waendao makanisani hushawishiwa kuwa wataenda mbinguni kwa Mungu. Kuna mji mkubwa mzuri uko mbinguni, na Yesu na Mungu kwa sasa ndiko waliko wanatuhubiri, ili wakati ukifika waje watuchukue nasi tukaishi huko. Ndugu, kuweni makini, dunia haiko mlivyofundishwa katika maandiko wala mnavyofikiria. Anzeni sasa kutumia akili kwa utimamu wake ili mle mema ya nchi. Ukweli kutoka kwa Dr. Fadhili ni huu: ipo nguvu iliyo rasmi katika kuishi aliyoifanya Mungu mwenyewe ili kila mtu atakayefuata kanuni na taratibu za kuishi aitumie na iwe faida kwake, aishi kadri anavyotaka. Katika hili Mfalme Dr. Fadhili anasema kupitia nguvu hiyo, kuwa tajiri au maskini au mgonjwa au uzima ni chaguo lako. Unaweza tumia nguvu hii ukawa unavyotaka na ukafurahi maisha yako, ukaondokana na mambo mabaya yanayokuzunguka yanayosababisha hata ujute kwa nini ulizaliwa. Ili ukiweza kufanikisha nguvu hii, lazima ufate misingi na taratibu za kuishi kama inavyoelezwa awali. Lazima uwe na historia yako na ujue uhalisia wako katika kuishi, yani uishi ukweli. Ikiwa haujui historia yako, hii ni nguvu utakuwa unaisikia kwa watu na hautoweza kuitumia, maana utakuwa hauishi ukweli. Ujio wa dini za kigeni uliharibu kabisa uhalisia wa kuishi na kuipoteza historia kabisa na kuingiza historia isiyo na uhalisia katika kuishi kwetu, ikiwemo hiyo ya kusema binadamu tuliumbwa na Mungu, na hali ya kuwa wewe na mimi tunaoishi leo tulizaliwa kabisa. Hata Mungu anajua japo tu matokeo ya uumbaji, ila mimi na wewe tunaoishi karne hii ya 21 tulizaliwa. Mungu aliumba jadi. Jadi ni utangulizi wa mtu wa kwanza na mke wake, ng'ombe wa kwanza wa kiume na wa kike, nyoka wa kwanza wa kiume na wa kike, mbuzi wa kwanza wa kiume na wa kike, paka wa kwanza wa kike na wa kiume, na wanyama wengine wote, wadudu wote na samaki wote, ndege wote, kwa jinsi hiyo, yaani kiumbe cha kiume na cha kike. Hivyo ndivyo vilivyoumbwa.
Katika uumbaji huo ndiyo jadi. Wengine leo kutokana na mapokeo ya dini za kigeni, ukisema jadi moja kwa moja wanakimbilia kwenye ushirikina, uganga, uchawi, mambo ya kizamani ya kishenzi yasiyo na faida. Hapo ndipo hata ile nguvu iliyo katika asili yenye kukufanya ufanikiwe unakwepana nayo, maana uliambiwa ukiitumia ni dhambi na hautoenda mbinguni. Uhalisia wa kuishi ni kutumia akili timamu. Kuishi bila kutumia akili timamu, utakuwa kila siku wa kulalamika na wengine kumlaumu hadi Mungu kwamba dunia haina usawa. Kumbe wewe umekubali kudanganywa ili uishi uongo, na uongo huo umekupatia matokeo ya kuishi vibaya. Nguvu hiyo Mungu aliweka kwenye jadi ili uitumie. Kwa maelezo juu ya nguvu hiyo iliyo rasmi katika kuishi yenye kukupatia mafanikio na kutatua changamoto zote za kimaisha, mtafute mwenyewe Mfalme Dr. Fadhili akupatie njia ya kuitumia nguvu hiyo ili ubarikiwe na ufaidi mema ya nchi. Mpigie kwa namba hizi 0757 420 320 ama 0715 796 217.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.